Mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utaly amesema pamoja na wilaya hiyo kuwa na changamoto ya maeneo ya kilimo, lakini bado inahitaji kufanya uhifadhi wa misitu kwa ajili ya manufaa ya kilimo na ufugaji kwa wananchi wake. Utaly amesema hayo Novemba 1, 2019 wilayani Mvomero wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya namna wilaya inavyoendelea kuhifadhi misitu asili katika wilaya hiyo, ambapo pia alizungumzia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji katika maeneo mengi ya wilayani humo.
Wa wananchi ni moja miongoni mwa component muhimu sana katika utawala bora. Sio tu katika misitu, katika kila jambo wananchi wanatakiwa washirikishwe. Kwa hiyo tunapofanya uhifadhi kwa kuwashirikisha wananchi ni jambo ambalo liko bora. Kwanza wananchi wanakuwa na sense of ownership, yaani wanaona kwamba hili jambo ni la kwao. Unaona? Na kama jambo ni la kwao, maana yake yeyote atakayetoka kuja kuharibu anatetea cha kwangu. Unajua zamani sisi tulikuwa tuna shida, serikali inafanya, wananchi wanasema hii ni mali ya umma, kwa hiyo mtu anaona kwamba anaweza akaenda akabomoa tu. Yaani upo uwezekano wa mtu anatengeneza manati yake, mmeweka taa hapo akapiga, yaani furaha yake ni kuona tu ameharibu mali ya umma. No. Sasa wakishirikishwa wananchi, maana yake anajua kwamba hili ni la kwetu. Kwa hiyo utunzaji wa misitu kwa kushirikisha wananchi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wananchi wenyewe wanakuwa walinzi wa kwanza wa misitu. Hili ni jambo la msingi sana. Na kupitia jibu hilo mimi nieleze kwamba upo umuhimu wa vijiji vyote kuhakikisha kwamba vinatunza misitu, wananchi wanashiriki katika utunzaji wa misitu. Tunashukuru kwamba tumepata wenzetu wa MJUMITA wameanzisha hili. Tungetamani MJUMITA na TFCG waongeze, MJUMITA na TFCG waongeze eneo, kwa sababu initial cost katika hili jambo ni kubwa sana.
Na TFCG.
Initial cost ya kuanzisha hili jambo ni kubwa sana, lakini baadaye tukifikia mahali watu wakalielewa, kuendesha inaweza ikawa ni gharama nafuu. Kwa hiyo ni lazima tutafute wenzetu ambao watakuja kusaidiana na serikali katika kuanzisha hili jambo. Mimi nilitamani katika vijiji vyote 130 vya wilaya ya Mvomero tuwe na mpango huu wa mkaa endelevu, kwa sababu tunaona kwamba hali inakuwa mzuri mpaka hapo. Maana tukishapata umeme wa uhakika kama Mheshimiwa Rais anaofanya juhudi ya kupata umeme wa uhakika, watu wanaotumia mkaa watakuwa wanaacha wenyewe, wanaondoka wenyewe tu, kwa sababu umeme kama upo na raha ya kutumia umeme katika kupika inajulikana, watu wataacha hili swala pekee. Lakini katika kipindi hiki ambacho watu wanatumia, ni lazima tuwe na mpango endelevu wa kuhakikisha kwamba unapatikana mkaa na bado misitu inahifadhiwa.
Aidha, amesema wilaya hiyo inashirikiana na wadau wa uhifadhi wa mazingira na misitu asili wakiwemo Shirika la Uhifadhi Misitu ya Asili Tanzania TFCG, Mtandao wa Jamii wa Usimamizi wa Misitu Tanzania MJUMITA, pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ili kuwepo na uhifadhi endelevu.
Wa wananchi ni moja miongoni mwa component muhimu sana katika utawala bora. Sio tu katika misitu, katika kila jambo wananchi wanatakiwa washirikishwe. Kwa hiyo tunapofanya uhifadhi kwa kuwashirikisha wananchi ni jambo ambalo liko bora. Kwanza wananchi wanakuwa na sense of ownership, yaani wanaona kwamba hili jambo ni la kwao. Unaona? Na kama jambo ni la kwao, maana yake yeyote atakayetoka kuja kuharibu anatetea cha kwangu. Unajua zamani sisi tulikuwa tuna shida, serikali inafanya, wananchi wanasema hii ni mali ya umma, kwa hiyo mtu anaona kwamba anaweza akaenda akabomoa tu. Yaani upo uwezekano wa mtu anatengeneza manati yake, mmeweka taa hapo akapiga, yaani furaha yake ni kuona tu ameharibu mali ya umma. No. Sasa wakishirikishwa wananchi, maana yake anajua kwamba hili ni la kwetu. Kwa hiyo utunzaji wa misitu kwa kushirikisha wananchi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wananchi wenyewe wanakuwa walinzi wa kwanza wa misitu. Hili ni jambo la msingi sana. Na kupitia jibu hilo mimi nieleze kwamba upo umuhimu wa vijiji vyote kuhakikisha kwamba vinatunza misitu, wananchi wanashiriki katika utunzaji wa misitu. Tunashukuru kwamba tumepata wenzetu wa MJUMITA wameanzisha hili. Tungetamani MJUMITA na TFCG waongeze, Mjumita na TFCG waongeze eneo, kwa sababu initial cost katika hili jambo ni kubwa sana.
Na TFCG.
Initial cost ya kuanzisha hili jambo ni kubwa sana, lakini baadaye tukifikia mahali watu wakalielewa, kuendesha inaweza ikawa ni gharama nafuu. Kwa hiyo ni lazima tutafute wenzetu ambao watakuja kusaidiana na serikali katika kuanzisha hili jambo. Mimi nilitamani katika vijiji vyote 130 vya wilaya ya Mvomero tuwe na mpango huu wa mkaa endelevu, kwa sababu tunaona kwamba hali inakuwa mzuri mpaka hapo. Maana tukishapata umeme wa uhakika kama Mheshimiwa Rais anaofanya juhudi ya kupata umeme wa uhakika, watu wanaotumia mkaa watakuwa wanaacha wenyewe, wanaondoka wenyewe tu, kwa sababu umeme kama upo na raha ya kutumia umeme katika kupika inajulikana, watu wataacha hili swala pekee. Lakini katika kipindi hiki ambacho watu wanatumia, ni lazima tuwe na mpango endelevu wa kuhakikisha kwamba unapatikana mkaa na bado misitu inahifadhiwa.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kihondo wamesema pamoja na migogoro baina ya wakulima na wafugaji kupungua, bado kumekuwa na chokochoko ndogo baina yao.
Kwetu hapa Kihondo hatuna wafugaji, hiyo wapo wavamizi. Ya ndani hapa ya uvamizi, tukitoa utaratibu kwamba bwana serikali ambayo ya kijiji au ya kata itusaidie kupitia hizi kero za wafugaji, kwetu haitupi tija yoyote, hatusikilizwi wala hatuthaminiwi. Kwa hiyo huenda wale kwenye kata wanafahamika, sio kwenye vijiji kwetu kama hivi Kihondo. Sisi hatuna wafugaji. Kwa sababu kuna ndugu zetu ambao waliopigwa na Masai wengi tu, sio hawa nane, zaidi ya hapo. Kesi nyingi mahakamani au pale Dodoma kwa polisi zinafika, hazifanyi kazi. Mimi cha msingi mimi nakuwa nafurahi na hii shirika hili la Mkaa Endelevu, ili bora liwe la kudumu hata miaka 100 au hata miaka 1000. Huenda hii kero inaweza ikaisha
Kwa sababu gani? Kwa
kupitia hii shirika hili. Kwanza moja, huenda hata hifadhi zetu zinakaa vizuri kupitia hii shirika. Hatimaye kama sisi pia na nchi tumeenda kwenye mafunzo kupitia hifadhi zetu, kwa lengo jinsi ya kulinda na jinsi mbinu mbalimbali uvunaji wa miti na nini. Kwa hiyo cha msingi mimi naona bora tu ni bora tu hiyo hivyo bora serikali, yaani kama vile ni sisi wala tuthamini kwenye serikali ya kata au ya vijiji, labda si kwenye wilaya, hata kwenye wilaya pia bado vile pia na haina nguvu kwetu.
Katika kijiji cha Kihondo tulipokea mradi wa TFCG kupitia Mkaa Endelevu na umekinufaisha kijiji. Pia tumeona mambo mbalimbali kama matumizi bora ya ardhi wametusaidia, wametujengea ofisi ya kijiji ambayo tulikuwa hatuna hapo mwanzoni. Vile vile wamesaidia katika uhifadhi wa misitu yetu ya kijiji na wametuletea kwamba maendeleo. Pia changamoto ambayo iko hapa ni hiyo kama ambao wanavyosema kamati ya mifugo. Wanakutana na changamoto na nilipokea kesi kama mbili za mifugo, na kwa kazi yangu huwa nazipokea, baada ya hapo huwa nafikisha kituoni kwa ajili ya upelelezi zaidi.
lakini
Kijiji cha Kihondo hakuna sehemu ambayo tumetenga kwa ajili ya wafugaji, hakuna. Ila watu huwa wafugaji wanatoka vijiji jirani kwa ajili ya kufanya machungio. Kianao kwa 100% kwa changamoto hizi ambazo zinatokea, na huwa wananipa mstari wa mbele zaidi na kutoa ushirikiano mkubwa sana kuanzia mtendaji wa kata mpaka mheshimiwa diwani, na huwa wanasaidia katika kufuatilia hata hizo kesi polisi, wao wanakuwa kipaumbele zaidi kutafuta haki ya wananchi ili wapate haki zao.
nini,
Moja kwa moja hawezi kupigana na Masai, lakini wenzetu wale wanakuwa sio waelewa. Kwa kama mara mwisho huwa timu zangu huwa kuna tiba, kuna ile tiba ya kustukiza. Unawapa kibali ndio kufanya doria, lakini utakuta labda mtu ile kwanza kasi kabla ya kumpeleka mtu mahakamani tunatumia mpango wa matibabu ya ardhi, tuna sheria zetu ndogo kama tukao mtu mumuonye kwa kosa la kwanza kama kumpisha faini. Kwa kama akikataa pale akija mara ya pili ndio mfanyaje, mnaenda mahakamani pamoja mkiwa na kidhibiti. Lakini natuza kwamba sawa, mtakuta mfugaji baadhi ambao sio waelewa. Mnaambia kwamba sisi kijiji chetu kimetengwa katika matumizi, lakini wanakuwa sio waelewa, wanaanza nini kushambulia. Na vile vile jinsi ya kwamba jamii kwamba wanakuwa yani hawana huruma, hawaangalii hata kiongozi ndio mwingine anaweza kwa kushambulia. Tukamata ng'ombe 191, na vile vile bado hiyo kesi iko polisi na pia inaendelea. Japokuwa hapa katikati kwanza walikuwa tumebase sana kwa nini? Kwa wale majeruhi ambao kwa wameumia. Na maana tusubiri kwa ndio maana kidogo ilikuwa imepoa kidogo, lakini bado kesi inaendelea na bado ipo, na vile viongozi wa kata wanaifuatilia.
Ndogo ya kijiji walikuwa hawapaswi kufanya hivyo, lakini wako baadhi ya wafugaji wanafanya hivyo, na wanapofanya hivyo wanachukuliwa hatua, kwa sababu tunayo sheria yenye kuwachukulia hiyo hatua, na pabati tumeisoma na iko wazi, inafahamika kwa mfugaji yote ambaye ataingiza mifugo yake mle anatakiwa kupigwa faini.
labda kwa kipindi hiki.
Ile kamati ya maliasili walikuwa katika doria kwa ajili ya ule msitu usivamiwe.
Lakini walipokwenda kule wakakuta uharibifu katika hilo eneo. Kuna mfugaji ambaye amepeleka mifugo yake katika lile eneo, lakini baada ya ile kamati, baada ya kuhojiana baadhi ya wale vijana ambao walikuwa wanachunga, basi ikatokea rabsha pale, baadhi ya wafugaji wakaanza kuwatandika fimbo wale kamati yetu ya maliasili ya kijiji cha Kihonda.
Mheshimiwa Diwani
Sana. Jambo la kwanza, sisi tumesoma sheria ndogo na tumefundishwa namna gani ya kuhifadhi huo msitu. Kwa hiyo hata kama mradi huu wenzetu wao watakuwa wamefikia mwisho, tuna uwezo wa kuendeleza kwa sababu tuna kamati za maliasili, tuna kamati za uvunaji, wako watu wamepewa elimu kwa ajili ya uchomaji wa mkaa. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa hata kama wenzetu wamefikia mwisho, lakini sisi tuna uhakika kwa elimu ambayo tumepewa na kwa namna wananchi walivyokubali pamoja na viongozi wao katika maeneo haya, mradi huu utaendelea vizuri tu.
Subscribe MCL Digital.